Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Moja kwa moja nikikuletea ile couple au zile couple ambazo zinapendana sana sana sana, na leo nimekuja na top 3 couple ambazo haya mapenzi yao bwana ni ya wazi, ya hadharani, yani wanapendana vile vile pia wana make money kwa pamoja. So moja kwa moja hivi ni vionjo tu, nataka tuanze na ile couple yetu ya top 3. Sasa naanza na couple ambayo ni changa, halafu itakuja couple ya katikati, halafu nitamalizia na ile couple ambayo ni kongwe. So moja kwa moja couple yetu ya kwanza ambayo ni kongwe, yaamini ni changa, ni hii hapa ya Hamisa Mobetto na nani na Aziz Ki. Hawa ndio Mr and Mrs Ki. So hii ni couple pendwa, wanapendana hadharani, lakini ukiachana na kupendana wana make money hadharani, yani wanapokea deals wakiwa pamoja mke na mume, lakini pia hata mapenzi yao ukiachana na deals yanaonekana. Walikuwa pamoja kwenye Samia Cup ile ya football, wameenda wameshuhudishia watu kwamba sisi tunapendana kama mke na mume, lakini pia mitandaoni wamekuwa supportive popote pale watakapoenda shopping, wapi wanaonekana kwa pamoja. So hongereni sana Mr and Mrs Ki kwa kuwa na mapenzi ya hadharani, mapenzi ya live kabisa. Na hii ni iftar iliandaliwa na Hamisa Mobetto maalum kwa ajili ya mume wake, ilikuwa ni birthday yake, wakapiga hizi picha. So hii pia ni deal mpya ambayo Mr and Mrs Ki wameipata ya kutoka CRDB. So hongera sana kwao, couple ambayo inapendana inaelekea kufanana sasa. Na hii picha ambayo imependwa sana na watu wengi ni hii hapa. So hongereni sana sana Hamisa and nani Aziz Ki. Hii ndio couple yetu ya kwanza changa ambayo inapendana sana na mapenzi yao yako hadharani. So couple ya pili ni hii hapa. Yes, hawa ni wanandoa, sio tu kwamba hizi ni couple tu za kawaida, hawa ni wanandoa na ni mastaa wote. Umeona deal hiyo ambayo Nandy amesign? Wanasema ni deal la bilioni 1, lakini Nandy hayuko peke yake, yuko sambamba kabisa na mume wake ambaye ni nani? Ni Billnass aka William. So hawa nao ni watu ambao wanapendana na wana make money kwa pamoja, wanasafiri pamoja, wanafanya activities nyingi kwa pamoja. Mziki ndio kitu ambacho kimewaunganisha na ndio kitu ambacho kimezidi kuwafanya wawe pamoja. Wametengeneza familia nzuri bora kama ambavyo wewe mwenyewe unaijua, lakini kwa yote hayo tunawapongeza sana, na leo hawa ndio top 2 ya couple ambayo inapendana sana sana sana. Yaani kwenye top 3 hawa ni wanashika nafasi ya pili. Yes, ya tatu tumeshaiona ya Hamisa Mobetto ambao ndio couple changa. Ya pili ni hii hapa ya Billnass na Nandy, lakini ya tatu nakuletea hivi karibuni. So hawa bwana mapenzi yao ni ya hadharani, najua nimewaona kwenye majukwaa mengi wakiperform kwa pamoja, wakiwa wanatembea kwenye shopping tofauti tofauti, wakiwa tu mjini, wakiwa studio. Yani ni couple ambayo kiukweli inakuwa pamoja mara nyingi. So hongera kwao kwa kuwa na utamaduni mzuri wa kuwa pamoja. Ni kitu ambacho kinaleta chachu nzuri kwenye mapenzi, lakini pia kinafundisha watu wengine kupendana na kupendana kwa dhati, sio tu kupendana bali kupendana kwa dhati. So ndege warukao pamoja ndio wafananao. So wamekuwa na tabia ambazo zinafanana kwa sababu tu wao wanakaa pamoja, lakini pia hiyo ku make money ndio ambayo imetufurahisha sana sana sana. Yani couple wanandoa na mna make money vile vile. So hongereni sana kwao. Moja kwa moja twende kwenye couple ya mwisho ambayo ndo namba 1 kwa leo. Hii ni couple ya nani? Unaijua hii? Surprise! Labda tu nikusurprisishe. Hii ni couple ya Mama Lolo na Peter Msechu. So huyu hapa ni Peter Msechu. Hawa ndo Mr and Mrs Msechu. Yes, hawa bwana nao wanapendana sana. So hii ni video clip ya birthday ya Mama Lolo na Msechu aliona sasa I'm surprised kwa sababu birthday ya Msechu, hawa birthday zao zimekaribiana. Birthday ya Msechu, Mama Lolo aliweza kujitahidi akanunua kinanda cha gharama ya milioni 4 na ushe kumzawadia mume wake na kumpongeza kwenye kazi zake za mziki. Sasa leo imekuwa kuja kuwa ni birthday ya Mama Lolo. So Peter Msechu akasema na mimi pia najibu mapigo ya surprise ambayo wewe umeweza kunifanyia siku ya birthday yangu. So nitakusikilizisha hapa baadhi ya conversation utazisikia.
Zimewakilishwa vizuri kabisa. Haya, tunataka zawadi ya kwanza. Zawadi ya kwanza.
So wakaanza na hizi hapa za kumwagia maji, hiyo ndio surprise ya kwanza. Wakamwagia tena surprise ya pili, wakamwagia na tena surprise ya tatu. Wakasema bado haitoshi, nipe ya kwangu mimi hapa surprise yangu, embeba ndoo hii kwa ajili yangu, surprise ya nne. Sasa baada ya kufanya hizi activities za maji wakasema sasa inafuata surprise ya tano. Sasa otea hicho kibahasha hapo kina nini jamani? Yaani mbwembwe hizi za kumsurprise Mama Lolo jamani, alafu sasa kitu ambacho kimekuja kumalizikia. Hey. Haya, ngoja nikuonyeshe hapa kitu ambacho kimekuja kumalizikia uone hii surprise jamani, ni fair kweli, ni haki jamani hii.
Zawadi ya tano utufungulie tuweze kuona zawadi ya tano jamani. Naomba macho yote yaelekezwe hapa. Tumsogelee karibu.
So haya, hiyo surprise akaambiwa changamsha, changamsha Mama Lolo, changamsha, vua vua maganda hayo, vua vua gift paper, vua vua, tuone kitu gani ambacho nimekusurprise nacho. So Mama Lolo hapo kwa ushindi mwenyewe anajua hapa nimejizawadia, nimejipatia something amazing, lakini sasa to her surprise kitu ambacho kimekuja. Haya, sitaki kumaliza, maana yake hapa nataka nikuachie mwenyewe usikilize maongezi yao.
Sawa, miaka 35, kwa hiyo ni mtoto. Kwa kifupi nini ni mtoto? Kwa hiyo fungua zawadi. Fungua zawadi tuone. Fungua zawadi sasa jamani. Mbona uchukulie? Fungua vizuri, chana vizuri. Chana vizuri zawadi. Chana vizuri, fungua sana sherehesha video yetu inakuwa nani? Sasa wewe kwa ni box tu. Fungua zawadi jamani, mtu aone. Fungua zawadi, fungua zawadi. Fungua zawadi. Fungua zawadi bwana. Fungua zawadi. Fungua zawadi maana watu waone. Fungua zawadi.
So nafikiri umeona surprise hiyo, umeona watu wamecheka na kwambia mpaka wametokwa na machozi, wametoka na machozi. So hapo unaweza ukaona jamani, dhambi sana. Baada ya kuona hicho kituko, ngoja nikuonyeshe maskini ya Mungu Mama Lolo mwenyewe alivyojipinda kumzawadia mume wake kinanda hichi cha thamani, kama alivyokuambia kina thamani ya milioni 4 na ushee. Peter Msechu alifurahi. Nafikiri unaweza ukasikia hapo furaha aliyokuwa nayo. Alifurahi sana, hata kwa macho mwenyewe unaweza ukaona kwenye hizi video jinsi gani ambavyo alifurahi. Alafu yeye akaja kumfanyia surprise hiyo. Lakini hiyo is not the only surprise ambayo amempa. Hajataka tu kutuonyesha amempatia Mama Lolo kitu gani. So hiyo nayo ni nzuri na hongera kwao. Hiyo ndo top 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 couple kwa leo, kwa sababu nimekuletea top 3 ya couple ambazo wanandoa wanapendana na wanapata maokoto kwa pamoja. So hongera sana kwao. Kama bado huja subscribe, tafadhali sana.